Wakati taratibu za mazishi ya rais wa Iran Ebrahim Raisi zikiendelea, makamu wa rais Mohamed Mokhber anaitarajia kurithi nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Ameongoza mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri. Rais amefariki kwenye ajali ya helikopta jana Mei 19, 2024 akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hussein Amir Abdollahian, ambaye pia amefariki dunia wakati alipokuwa akirejea kutoka nchi jirani ya Azerbaijan kwenye hafla ya uzinduzi wa bwawa. Ajali hiyo imetokea eneo la milimani katika jimbo la East Azerbaijan, ambapo ndani ya helikopta walikuwa pamoja na gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmat na wa Irani na mawakili na mwakilishi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki Ayatollah Mohammed pamoja na walinzi. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, iwapo rais atafariki akiwa madarakani, kifungu cha 131 kinasema makamu wa kwanza wa rais ndiye atakayeshika madaraka, huku baraza linalojumuisha makamu wa kwanza wa rais, spika wa bunge na mkuu wa mahakama lazima lipange uchaguzi wa rais mpya ndani ya muda usiozidi siku 50. Rais mpya, makamu wa rais Mohamed Mokhber, anatarajiwa kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo ambaye atasaidia kuandaa uchaguzi wa rais ambao utapaswa kufanyika ndani ya siku 50 baada ya kifo cha rais. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Mokhber alizaliwa Septemba 1 mwaka 1955. Anaonekana kuwa karibu na kiongozi mkuu wa Ali Khamenei ambaye ana kauli ya mwisho katika masuala yote ya serikali. Mokhber alikuwa makamu wa kwanza wa rais mwaka 2021 wakati rais alipochaguliwa kuwa rais. Mokhber alikuwa sehemu ya timu ya maofisa wa Iran ambao walitembelea Moscow mwaka 2023 Oktoba na walikubaliana kusambaza makombora ya ardhini hadi ardhini na droni zaidi kwa jeshi la Russia. Timu hiyo pia ilijumuisha maofisa wawili wakuu kutoka walinzi wa mapinduzi ya Iran na maofisa kutoka Baraza Kuu la Usalama wa Taifa. Mokhber hapo awali alikuwa mkuu wa mfuko wa uwekezaji unaohusishwa na kiongozi mkuu wa Setad. Mnamo mwaka 2010 Umoja wa Ulaya ulimjumuisha Mokhber kwenye orodha ya watu na mashirika yanayowekewa vikwazo kwa madai ya kuhusika katika shughuli za nyuklia au makombora ya Baltics. Miaka miwili baadaye walimuondoa kwenye orodha hiyo. Mnamo mwaka 2013 idara ya hazina ya Marekani iliongeza Setad na kampuni 37 ambazo ilizisimamia kwenye orodha ya mashirika yaliyowekewa vikwazo. Setad jina lake kamili anaitwa Setad Iyai. Amri ya Imam ilianzishwa chini ya amri iliyotolewa na mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu, mtangulizi wa Khamenei, Ayatollah Ruhollah. Ilielezwa wasaidizi kuuza na kusimamia mali ambazo zinadaiwa kutekelezwa katika miaka ya machafuko baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 na kuelekeza sehemu kubwa ya mapato hayo kwa misaada. Salamu za rambirambi. Baada ya kutokea msiba huo, viongozi na taasisi mbalimbali duniani wamekuwa wakitoa salamu za rambirambi, miongoni mwa kikundi cha Hamas ambalo limetoa taarifa ikimshukuru Rais wa Iran Ebrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian kwa msaada wao katika vita yake dhidi ya Israeli baada ya vifo vyao vya siku ya jana. Viongozi hawa waliungana mkono pambano halali la watu wetu dhidi ya chombo cha Kizayuni, walitoa misaada ya thamani kwa upinzani wa Palestina na walifanya jitihada zisizochoka katika mshikamano na msaada katika mabaraza na nyanja zote kwa watu wetu katika ukanda wa Gaza unasimamiwa imara. Pia walifanya juhudi kubwa za kisiasa na diplomasia kusimamisha uchokozi wa Kizayuni dhidi ya watu wetu wa Palestina. Inasemekana taarifa ya Hamas. Kwa upande mwingine, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel alisema asubuhi hii kwamba EU inaeleza rambirambi zake za Dhati kwa kifo cha Rais Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian pamoja na wananchi na wanachama wengine wajumbe wao na wafanyakazi katika ajali ya helikopta. Ubalozi wa Russia huko Tehran pia umetuma rambirambi zake siku ya Jumatatu kufuatia kifo hicho, ikimlilia rais aliyesambaratisha Urusi silaha kwa ajili ya matumizi katika uvamizi wake wa Ukraine. Fikra zetu zinawaendelea familia, aliongoza ubalozi wa Russia huku Tehran. Kwa upande wake, rais wa Umoja wa Wafalme wa Kiarabu UAE Mohammed bin Zayed Al Nahyan amesema nchi yake inasimama kwa mshikamano na Iran katika kile kinachoita wakati mgumu na kutoa rambirambi kwa serikali ya Iran na watu wa Iran. Wengine waliokufa katika ndege ni miongoni mwa marais waliowahi kufariki kutokana na ajali za ndege ni pamoja na aliyekuwa rais wa Paraguay Jose Felix aliyefariki Septemba 7 mwaka 1940 Atos Paraguay baada ya ndege aina ya Potez 25 kuanguka. Mwingine aliyewahi kufariki ni rais wa Ufilipino Roman aliyefariki mwaka 1957 Machi 17 katika mlima wa Balamban Cebu baada ya ndege aina ya Douglas C-47 Skytrain kupata ajali. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.